Katika masala ya test tube baby. Jana suala lililoulizwa kwamba mtu amesafiri, ameoa mkewe, akisafiri mke akamwambia nimepata damu, akajua kwamba ameondoka, hakuwahi kufanya nini, kudunga mimba, na yeye ataka mwenyewe aweko kule, akirudi apate kijana tayari tayari. Sasa ndiye ilobakia ni kutuma sperms. Sasa suala la huyu, sisi jana tulitoa hukumu, akituma zile sperms, yule mwanamke akazitia, maanake zitafanywa fertilizing, ya? Zitatolewa za mke na yeye zile za mume zifanyiwe fertilizing, sasa zitiwe kwenye wana ndia zake wale madaktari watumia. Nikakwambia ukenda kwenye YouTube andika hilo, nimeelezea ziko ndia saba, mbili zafaa, tano hazifai. Mmezielezea kwa tafsili na kwa nini hizi zisifai. Lakini sasa suala lake huyu liko hapa, huyu mwanamume aliotuma hizi sperms alizipataje? Pataje? Alijishika? Maana sasa Salama aliotuma hilo sawala uko hapa manake mimi sina haja mimi kumhukumu yeye, atuelezee, sitakuwa uzuri, alizipataje pataje? Manake wao ndio wajua hizo ndia za kupata hizo mzee. Haya, hili ni jibu, hili suala si ukuuliza wewe. Umefahamu suala? Zile ule mzigo ulioutuma uliupataje pataje mpaka ukapata kuutuma? Amena, kuna ndia nyingi. Kwa ufupi, wewe mfuate atakuelezea hizo ndia. Kumbe ni nyingi bwana, asije kawafundisha vijana hapa njia, na yeye ni mtu ameoa. Basi mzee atakufuata kwa siri. Ete speaker. Akimaliza yule, kwa ufupi mimi niwaambie namna hii. Kwa ufupi, akimaliza huyu mzee, kwa ufupi niwaambie hivi. Wanazuoni wamekubaliana yale manii yatoke kwa ndia yoyote, sawa ni kwa ndia haramu, sawa ni kwa ndia almuhimu, yatakapokwenda kuwekwa pawe, iwekwe kwa ndia ya halali. Kutoa kama mimi mwanamume madhambi yapo, yaani wewe ukamkodisha mwanamke haya kushikeshike mpaka utoke na manii, sawa? Maana kuna watu hawatamani mikono yao, hayo mkono wangu ni ushike, si utamani? Na pengine ukiliangalia kono lina na ngudi, yani kono la kiume. Maana kuna mikono mingine ukiisalimia wewe utajua umemsalimia mtu, na kuna mikono mingine ukiishika mpaka mwanamume, sawa. Ala kulli hal. Sasa je, sharti ya kusihi hii mimba tuite ni halali? Maanake wanazuoni wamezungumzia ni lazima manii wakati wa kutoka yatoke kwa njia ya halali. Kwa maana kutoka kwa njia ya halali hakuna ndia ila ni mke wangu atumie yeye ule ujuzi wake, mke wako atumie yeye ule ujuzi wako, ujuzi wake yeye ule mke atumie mpaka yatoke. Sasa tatizo, mke uko Kenya, wewe uko wapi? Saudia. Atayua. Na hapa kutakuja masala, itabidi tuwafungue video call. Unajua masala ya video call upande wa madhambi hakuna, lakini sasa suala hauko recorded. Wale WhatsApp hawakurekodi, wale Facebook hawakurekodi, wale Google hawakurekodi. Kesho leo usilalamike, hey, umenivundia heshima. Ulivundia wewe mwenyewe, kwani uliambiwa washa? Ama masala kisharia kama sharia, kwani wewe ngoja mke wako akuketia live makosa? Wewe ukamwambia yo mke wangu mimi nitaka uketi hapo unwe futari tupu tupu yeo, hakuna mtu wala hakuna mambo kufunga funga miguu wazio madhambi mume na nani madhambi. Sasa ikiwa twafaa kuangalia na live, je, kwa kupitia kwenye kioo? Sasa manake wewe ile WhatsApp na nini, kama mwambie mke wako Mke wangu simama pale, mimi nitakuangalia kwenye kioo hapa. Yafaa haifai? Na yeye pia akwambie simama, nitakuangalia kwenye kioo, ni mwili ni ununu, shikli ni nini, au kwenye kioo zidi kuwa mpana kidogo, yafaa. Lakini sasa masala ya recording hizi social media, je, haziko recorded? Hapo ndipo pazito, hazitopenya zikenda pengine. Lakini masala kuwa je, yafaa au haifai? Yafaa. La ule mtandao utakao kutengeza ni wako na una hakika nao kwamba hakuna mwingine, fine. Lakini sasa ikiwa masala ni hizi zitu zilizotengezwa hizi, sije ukalalamika kisha baadaye. Sasa ukatumia ndia hiyo, umeangaliana video call mpaka ukamwaga, tutakwambia imetoka kwa ndia ya sawa sawa. Alhasil, yatoke kwa ndia ya halali, yatoke kwa ndia ya haramu, lakini muhimu wakati wa kuingizwa kule kwa mwanamke yatapitishwa kwa ndia ya halali. Bila shaka ni sindano. Sindano akisha kufanya fertilizer au ni operation, bila shaka ni halali. Kwa hiyo hatuangalii ile ndia yaliyopatikana yale mai ndia halali au si ndia halali, si tuangalia sehemu walipotiwa kwanza, yawe tu muhimu, yawe ni ya halali ya kuingia hapa. Manake mke wangu haisifai kwa zima spams kwa mwanamume yoyote. Na ndipo sasa hapa ndipo pazito. Ni shati ukienda kwa daktari, wale waenda kwa mwenye madaktari wakamwambia mimi na mke wangu imeshindikana kufanya nini? Ha? Kupata mtoto. Wao watatukua yale maji yako wayapime, waangalie yanao uwezo wa kuzalisha, yanao mayai, sijui yana nini, yana nini. Daktari akiwa ni mwema atakwambia kweli. Daktari ikiwa ni si mwema, daktari lake ataka nini? Senti. Atakuzalisha, atakutia vijana hata kama kutoka China. Sasa utanena hao ni malbino. Sijasema ndivyo wafanyavyo madaktari, lakini nimekwambia daktari akiwa mwaminifu atakujibu, kwambia bwana pole, wewe haiwezekani kuzaa kwa sababu mai yako hayana uwezekano wa kuzaa. Mwenyezi Mungu ameshatuambia katika Qur'ani, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yashau. Mwenyezi Mungu ashasema moja kwa moja, kuna watu ni haiwezekani kabisa, fanya utakavyofanya, piga ua, hawezi kuzaa. Lakini kuna watu wameambiwa tu hawezi kuzaa na wamezaa. Mimi kuna mtu hapa hapa Mombasa amemaliza pa kumaliza, nilimuuliza swala moja tu, unao senti? Akaona hii ustadhi ni mganga huyu, ataka senti. Niambia za nini ustadhi? Mimi nimekuuliza swala, unazo senti za kisawa sawa? Akanambia ninazo. Sasa lakini roho ona ustadhi atataka pesa. Nikamwambia mimi nataka uende umra we na mkeo. Yuko hapa hapa Mombasa. Kizo nakuelezea si masala ya mbali, ukitaka nitakupeka. Nikafanya nini? Kamwambia siku mke wako akipata ada, funga naye safari, nendani mkafanya umra. Hakikisha siku ile ambayo yeye atapata tahara ndo muingieni mkafanya umra. Kunwa mai mpaka awe hawezi, umshike mshike mkono, mwende naye nyumbani. Ukifika nyumbani, si nyinyi mmemaliza umra, mumetahallal, mwataka kuoga, musiogee mwanzo, muoge pamoja, 2 in 1. Mwanamke ameanza kumita kule Arabuni, haya ya hapa mashallah. Sasa ana alhamdulillah, Mungu amwekee wana karibu ya watatu wanne, na alikuwa ameambiwa no way kuzaa. Maya Zamzamu amemfungua kila mahala ya. Sasa afadhali hiyo, lakini uende zako sijui India sijui wapi, utakwenda kutiliwa watoto si wako, kisha unene mai ya Kihindi, vijana za Kihindi Hindi. Umeazimwa vijana. Ukipata ambao ni waaminifu, alhamdulillah. Sasa si muamini, kwa sababu wewe huwezi kujua uhakika ni yale yale wao, manake wao watatukua yale maji, watakwenda kuyafanyia fertilizing. Fertilizing wewe utakuwa huko, watasema ai, wantukua kwangu, wametukua wakayatia choni, hayana kitu, mai hayana mbegu. Wajua huwezi kuyalazimisha, huwezi kuyatia mbegu yale maji ikiwa hayana mbegu, haiwezekani kuyatia mbegu. Tutazengea mtu mwenye na Maji ya mbegu ndo bana, shika hizi hebu. Au ataandikiwa mtu, wajua waweza kwenda hospitali wewe ukaambiwa bwana, tunataka kukupima una sijui nini nini, lazima tukupime sperms. Kumbe jamaa atakuzeka akiba. Ukiona tena wewe kipimo haya, huyu yake ana vijana wakizaliwa hapa, hii mbeu zilizoko hapa. Wajua ile mai utoka wewe, lao Mungu atayaumba utazaa vijana walioko India. Ni wengi walioingiao, lakini Mungu hujalia wakaingia wawili, watatu, wanne, watano mpaka hao 12. Lakini ile mai yenye mbegu huwa yamebeba ya akhi, zigulagula. Wajua zigulagula? Mshawahi kuona zigulagula? Mwajua zigulagula? Kwenye mai ya mvua wale waumbwao zua zua mwanzo wa zigulagula. Wale huzaliwa. Basi yale mai ya mwanadamu nao mebeba zijana namna hiyo kama zigulagula. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema yake, maana yake ule mama angekuwa he. Naam.
Hapa swali.